Kwa siku nyingine tena tuko hapa na wanafunzi wa mzaliwa wa pili kutoka hapa hapa Manispaa Kahama, Manispaa Kahama mkoani Shinyanga. Kama kawaida, mimi naitwa David Kiluzia, lakini pia niko pembeni yangu hapa mkono kulia yupo Fundi Lau Mkavama, lakini pia mkono wangu wa kushoto yuko mwanafunzi pekee wa mzaliwa wa pili Boniface Mayunga. Na siku ya leo tutazungumzia chimbuko ama chanzo cha ndoa ya jinsia moja kilitokea wapi, ama tatizo likuwaje mpaka ikawa hivyo tunasikia ndoa za jinsia moja. Nitamkaribisha Lau Nkavama, atapiga intro kidogo, lakini pia Boniface atakuwa mnenaji mkubwa siku ya leo. Kaka Lau, karibu sana.
Asante sana kaka yangu mpendwa kabisa, tunashukuru sana vyombo vyenu na mambo yenu ambayo mmekuja kwetu ili kuweza kupaza sauti, kuwashauri ndugu zetu na kuweza kuwahimiza ndugu zetu wapendwa wazidi kufuatilia mafundisho haya ambayo yameletwa na mgeni wa ajabu mzaliwa wa pili Zurula 100, na kaka yetu Imani Msimbwa anafanya jitihada za kutafsiria kwa lugha yetu ya Kiswahili kama jinsi ambavyo ametoa utangulizi kaka Kiluzia kwamba kwa leo hii tutatoa utangulizi mfupi na maelezo mafupi ili yule atakayeweza kupenya afuatilie ndani ya YouTube kujua siri zilizofichika. Na leo hii tutakwenda kuwafahamisha ndugu zetu wapendwa kuhusiana na swala la ushoga, ndoa za jinsia moja, iwe wanaume kwa wanaume au wanawake kwa wanawake. Sosi ni nini? Chanzo ni nini? Nani aliyeleta habari hizi? Nani aliyeleta uovu huu ambao ni mchafu kupindukia? Sasa leo hii mtakwenda kujua siri zilizofichika ambazo zimefunuliwa na mgeni wa ajabu Zurula 100. Ndio haya ndugu zanguni, kaeni mkao wa kula ili muweze kupenya kabisa kujua chanzo hiki kimetoka wapi na asili yake ni nini. Kwa utangulizi, kwa sababu kaka yangu mpendwa kabisa Boniface ndiye atakayetoa maelezo na kufundisha kwa kina juu ya somo hili kwamba chanzo ni kipi. Lakini kwa mimi kama utangulizi ilivyo kawaida, utangulizi wake ni kwamba ukiona ushoga, maovu yote, mseto unaoona duniani, chanzo ni malaika walioasi wa grupu la tatu. Unaweza ukasema grupu la tatu kivipi? Tunajua katika nukuu mbalimbali za maelezo mbalimbali na mafundisho mbalimbali, tunajua shetani alianguka yeye na malaika zake. Malaika zake na maana yeye ndo top in top kama wa kwanza katika utambulisho, yeye anaonekana kama dhahabu, kichwa cha dhahabu, maana kichwa, kifua na miguu, na maana magrupu kama matatu. Kwa hiyo tunaposema kichwa tunamaanisha yeye mwenyewe, shetani mwenyewe, mudibabube, roho mbaya, yeye ndio kichwa, amesema pale kama dhahabu. Alafu wanaofuata malaika wa grupu la kwanza na grupu la pili, wao wamesimama kama vile shaba. Alafu na grupu la tatu hao madimoni dimoni hao ndio mchanganyiko changanyiko, ndio maanisha miguu, udongo mchanganyiko. Kwa hiyo siri zote hizi zinapatikana ukizidi kufuatilia mafundisho haya ambayo yameletwa na mzaliwa wa pili Zurula 100. Hao malaika na shetani mwenyewe na malaika zake na grupu la tatu, ilikuwaje kuwaje mpaka ikawa shida kama hii? Tunajua malaika wao ni malaika, grupu la kwanza na la pili, wao hawana shida, pamoja na kuasi kwao hawakuleta mseto. Lakini grupu la tatu kindani zaidi, wapatao 35 tu, wao ndio waleta mseto unaoona duniani hapa. Wao ndio walitembea na wanawake weusi waliokuta hapa duniani. Baada ya kutembea nao wakazalia watoto ambao wanaitwa manefili, majitu yenye nguvu. Sitaenda kindani sana, maana lengo la mada ya leo kujua ushoga ulitoka wapi. Sasa hao malaika walioasi ndio walioleta mseto hapa duniani, maana wao waleta elimu ya kujamiana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, ni wao pekee kwa uthibitisho wa maandiko. Sasa ili uweze kupenya zaidi, kwa nafsi yangu mimi hapa naweza nikuambia, ili upenye, usisite kuwasha simu yako janja katika ulimwengu huu wa dijitali, unaandika tu Imani Msimbwa kwa lugha yetu ya Kiswahili. Kwa Kifaransa unaandika Zurula 100, unapata mafundisho ambayo ameletwa na mgeni wa pekee. Huyu mgeni wa pekee kivipi? Huyu mgeni ametoka juu mbinguni kwa muumba wetu wa kweli, maana katika uumbaji wake amedhihirisha viumbe viwili tu, mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili. Kwa wale ambao wamezidi kutufuatilia, mzaliwa wa kwanza kwa jina lake halisi anaitwa Jokisabe. Huyo ndiye mzaliwa wa kwanza, kwa rangi yake ni mweusi, na sio dhambi na sio vibaya kuchunguza haya tunayosema. Haya maneno mazito magumu kama haya huwezi kuyapata kanisani, Ndugu yangu unayefuatilia haya mafundisho, ndio maana utakuta maneno magumu mazito haijawahi kutokea katika uumbwaji wa hii dunia. Wewe ambao unapenda dini, unapenda madhehebu, hebu jitahidi kuchunguza haya tunayosema. Ulishaona wapi? Ulishasikia wapi maneno magumu kama haya, kwamba duniani hapa kuna watu na binadamu? Tunaposema watu ni sisi watu weusi, na tunaposema binadamu ndio rangi tofauti na nyeusi, maana wao weupe, wao ndio wanadamu. Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti. Mchungaji, nabii, mitume hawawezi kupenya katika haya isipokuwa wale tu waliojaliwa kujua siri hizi. Kwa wewe ambaye unapenda kujua sasa, usisite kuingia katika hayo tunayosema. Zama katika simu yako, uchunguze vitu ambavyo huwezi kuvipata popote pale duniani. Sali uwezavyo, nenda chuoni, soma mpaka kichwa chako kiote upara, huwezi kuyajua haya isipokuwa kwa neema. Muumba wetu wa kweli Robert Tete amemtuma mzaliwa wa pili, sasa ametuletea mafundisho haya na sisi tumepenya, tunajua hakika huu ndio ukweli. Ndio maana tuko hapa kupaza sauti. Ndugu zetu wapendwa, mnaobobea kwenye mambo ya dini na madhehebu ambayo yameletwa na wageni, tunawaomba pia mjiepushe na haya mambo, kwa sababu wazungu walivyokuja wamekuja kutudanganya, wamekuja kutupotosha. Ndio maana mgeni wetu wa ajabu amekuja amesema dunia nzima dini zote ni za uongo, dini zote na madhehebu yote ni ya uongo. Tena hawamwabudu muumba wa kweli, bali wanaabudu kiumbe. Kiumbe hichi ni nani? Unapenda kujua zaidi kiumbe kinachoabudiwa kwa kizazi hiki? Usisite kufuatilia mafundisho haya ndani ya YouTube. Unaandika kama vile nilivyosema, Imani Msimbo kwa lugha yetu ya Kiswahili, utapata siri zote kinaga ubaga, wazi wazi, bila chenga, kwenye ukweli halisi. Maana mtu mweusi asili yake ni mtu wa kiroho, lakini wazungu na damu mchanganyiko walivyokuja na miseto yao wakatufanya sisi tumekuwa watu wa kidini. Ndio maana wazee wetu wakabotoshwa, wakabadilishwa, wamefuata miungu migeni. Ndio maana tupo kwenye dhahama nzito kama hii. Sasa ndugu yangu mpendwa, kwa wewe ambao unafuatilia haya, usisite kuchunguza kitu kidogo tu kwa kumalizia. Tunajua wazungu na damu mchanganyiko ndio waleta dini, madhehebu na mambo yao. Sasa chunguza walioleta ukoloni watu gani? Ni hawa wazungu, hawa Waarabu, hawa Wanefili na damu mchanganyiko. Kama wao ndio waleta ukoloni, babu zetu, babu zako, babu zangu walifungwa manyororo shingoni, mikononi, miguuni na kadhalika, mateso ya kila aina. Je, hao kweli nakuletea dini wewe ufuate kwamba Mungu ni huyu, Yesu ni huyu, uende mbinguni ukaishi milele na milele, hivi naingia akilini kweli kabisa? Mzungu leo abadilike awe mtu mzuri awe mwema kwako wewe? Chunguza, chukua hatua. Ndani ya mwembe huwezi kuzaa parachichi, mchicha huwezi kuta kisamvu. Hivi ni vitu tofauti. Haya tunayosema tuko makini, tena ukweli halisi. Usitarajie malaika atoke juu mbinguni asimame angani na mabawa yake pa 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 akwambie sasa hizi ni siku za mwisho, tubuni tubuni tubuni, maana hivi na hivi. Haitatokea hata siku moja, isipokuwa ukweli unatembea kama huu unaosikia, ambao ni mgumu huwezi kupata. Naomba ndugu zangu mfuatilie haya tunayosema. Sasa namkaribisha kaka yangu atoe uthibitisho kupitia maandiko ili mjue mseto ushoga ulitoka wapi na kwa nini upo ushoga na kwa nini kizazi hiki kinashadidia sana ushoga. Wengine wanapinga, lakini wao ndo vinara wa kushabikia ushoga huu. Mtakwenda kujua. Fuatana nasi mtusikize kwa makini. Asanteni sana.
Okay, kaka Boniface, karibu tuweze kufahamu chimbuko la ushoga kwa undani zaidi.
Asante kaka Kiruzia. Mimi ni mwanafunzi wa mzaliwa wa pili Zulula 100, mwalimu pekee kwa nyakati hizi. Tunajua kwamba kuna wengi wanaojiita kwamba ni walimu, wanaojiita kwamba ni maprofesa, wanaojiita kwamba ni maprofeti. Wanasema kwamba wanayo maarifa, lakini maarifa yao yanaegemea katika hizo elimu zilizoletwa na wazungu. Kwa hiyo chanzo halisi ni Mzaliwa wa Pili Zulula 100. Tunapozungumzia ushoga, hata wachungaji wa uongo wanaongelea ushoga. Mtagundua kwamba ushoga wanaouongelea nasi tunaoyaongea hapa hayawezi yakalingana hata siku moja, kwa sababu kuna wachungaji baadhi yao ambao ni mashoga, wanalala na wanaume ndani ya chumba kimoja na wanafanya kazi katika hiyo madhabahu na wanalala nao kitanda kimoja.
Wanasafiri nao, wanaenda sehemu mbalimbali, wanawatandikia vitanda vyao na baadaye wanalala nao. Kwa hiyo wanafanya kitu gani humo ndani? Ni mambo mengi ambayo yamefichika ndugu zetu. Kwa hiyo chimbuko la ushoga, maana kuna baadhi wanasema kwamba kuna malaika ambao, yani malaika wakisema, wakipenda tena kumaanisha kwamba yani majini, maana hawafanyi utofauti kati ya majini na malaika, maana wanasema kwamba kuna majini mazuri na kuna majini mabaya. Kwa hiyo majini mazuri yanaweza yakakupatia utajiri, lakini majini yanaweza kuwa tena mabaya yakakuweza kufanya wewe maskini. Kwa hiyo hawana utofauti. Lakini haya tunayoyaongea hapa ni tofauti kabisa. Tunapozungumzia chimbuko la ushoga, ushoga umeanzia wapi? Chimbuko la ushoga limetoka kwa malaika walioanguka. Yaani kuna kundi moja la malaika kati ya hizo kundi tatu zilizoanguka, maana shetani tulitoka kuzungumza hayupo kwenye hizo kundi za hao malaika watatu hao, maana yeye ni kerubi. Sasa kundi moja kati ya hizo kundi tatu ndiyo iliyoanzisha kabisa mambo ya ushoga. Walifanya namna gani? Kuna malaika ambaye sitamtaja hapa kwa siku ya leo, labda neno likiruhusu siku nyingine. Huyo malaika ndiye chanzo na chimbuko la ushoga. Huyo malaika ndiye aliyeanzisha mawazo au fikra za kuja kuleta zana ya ushoga hapa duniani. Maana lengo la kufanya hivyo ni kupenda kumwangamiza mtu mweusi. Yaani ikiwa ushoga upo ni kwa ajili ya kumfanya mweusi asiendelee, ajiingize kwenye mambo machafu, lakini asili hiyo sio ya mtu mweusi. Kwa hiyo huyo malaika ambaye sitamtaja jina aliposhuka, yani kuanguka maana yake, alikuja akatembea na mmoja kati ya wanyama ambaye ni mnyama mkubwa ndani ya maji, ambaye naye sitamtaja jina kwa siku ya leo. Huyo mnyama alikuwa anaishi majini. Kwa hiyo huyo malaika alichukua muonekano. Ninaposema alichukua muonekano inajulikana, yani alijifananisha na kiumbe mojawapo wa majini ili kumtongoza, ili kujamiana naye, ili kufanya mapenzi na baadaye kuleta huu mseto unaoonekana kwa wakati huu. Sasa basi, huyo malaika alipotembea na huyo kiumbe wa majini, kulizaliwa demoni. Ninaposema demoni, yani ni roho chafu, na haikuwa moja, maana alizaa watoto ambao ni mapacha. Kwa hiyo hao watoto mapacha waliitwa demoni na wana majina yao ambayo sitayaongelea. Kwa hiyo hao watoto wawili walipozaliwa, baba yao sasa ambaye ni malaika aliyeanguka, maana jinsia ya viumbe vya kiroho ingawa kimeanguka, jinsia yao ni ya kiume. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa hivyo viumbe viwili ambazo ni demoni kubwa sana ambazo zinatisha. Kwa hiyo alizipa utambulisho, alizipa maagizo nini zinazotakiwa kufanya, maana wao hata siku moja hawawezi kubadilika. Sio kama wale wanaojiita wa dini fulani wanaosema kwamba kuna majini mazuri na majini mabaya. Kwa hiyo zilielewa ni nini lengo lao, ni nini zinazotakiwa kufanya. Kwa hiyo msikilize kwa umakini, maana haya maelezo huwezi ukayapata kupitia hizo dini, ni kwa mzaliwa wa pili peke yake yanapatikana. Kwa hiyo baada ya kutoa maelekezo, baba yao sasa anatoa maelekezo kwa watoto wake.
Yaani anaweka kama vile maagano, kama vile sheria, kama vile amri. Ndipo hapo baada ya kumaliza hayo yote akawalawiti. Ninaposema kulawiti inajulikana ndugu zangu, yaani alitembea nao kinyume cha maumbile wote wawili. Sasa ni kitendo ambacho kinatisha ndugu zetu. Yaani uchukulie kwamba mfano kwa hali inayoonekana, baba azae na mke wake, azae watoto mapacha, aanze sasa kuwaanzisha, alafu baada ya kuwaanzisha alafu atembee nao. Ni kufuru ambayo inapindukia ndugu zetu. Na haya kuna baadhi ya viongozi wanatetea, kuna baadhi ya marais wanasaini mikataba kwa ajili ya kuhalalisha mambo ya ushoga. Kwa hiyo mtu yeyote akisimama mbele kwa ajili ya kutetea hili jambo kwamba wanahitaji kusamehewa, kwamba wanahitaji kuhurumiwa, kwamba na wao ni watu kama watu wengine, watafanya nini? Huyo mtu tayari ameshapagawa. Huyo mtu tayari ameshapagawa na hizo dimoni. Kwa hiyo hizo dimoni zililawitiwa kupitia baba yao. Sasa baada ya pale sasa ndipo dimoni nazo zikalawiti watoto wao, na watoto wao kakaangu amewagusia hapa, wazungu wanaoonekana kwa wakati huu, sio kwamba hili jambo kwao labda halitendeki, linatendeka sana, linatendeka sana sana sana. Kwa hiyo mtakuja kuona katika kuchunguza tunayoyazungumza katika jamii ya watu weusi, hili jambo la ushoga ndugu zetu, hata kama mnaliona mitandaoni, hata kama mnaliona barabarani watu wanapita, hata kama mnaona watu wanafanya mambo ya ushoga, ukirudi nyuma kipindi cha zamani, hili jambo lilikuwa halionekani kiasi hiki, lilikuwa halionekani kiasi hiki. Lakini ukienda katika jamii ambazo sio za watu weusi, yani jamii za wazungu, hili jambo ni champion, hili jambo kwao ni hali ya kawaida kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo haya mambo yaliweza kutokea hata kipindi cha zamani, kwa sababu unapoangalia hata katika mji wa Sodoma na Gomora, unaposoma katika Mwanzo 18:20, hili jambo linaelezewa. Yaani Lutu alipoona kwamba haya mambo yanazidi kutendeka zaidi katika sehemu ambapo alipokuwa anaishi, aliomba Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa Biblia. Sasa ili kuepukana na hili jambo, sasa ndiyo maana sasa Mungu aliweza kutoa adhabu. Na vile vile hata ukiangalia katika kipindi cha gharika, ikiwa Mungu alileta gharika ni kwa ajili ya kusafisha, ni kwa ajili ya kuondoa kizazi uzao ambao ulikuwa ni wa Wanefili. Kumlazi, sio Wanefili, ni kwa ajili ya kuondoa kizazi ambacho kilikuwa kinaonekana kinawatawala watu weusi ambacho ni cha demoni. Kwa hiyo ikiwa tunazungumza haya, ni kupenda kuwaeleza kwamba ndugu zetu mnaotusikiliza kwamba chimbuko la ushoga limetoka kwa malaika walioanguka.
Okay, naam, asante. Mtazamaji, sisi tunasema kwamba chimbuko la ushoga limetoka kwa malaika walioasi. Na mimi hapa ni David Kiluzia, naomba kwa siku ya leo tuishie hapa kwa sababu itakuwa ni somo endelevu pia ambalo natakiwa ufahamu kwa kina zaidi. Sisi tunasema Mbantu TV, hadithi zetu, utambulisho wetu. Nilikuwa na fundi Lau Kavama, lakini pia mnenaji mkuu alikuwa Boniface Mayunga. Mimi ni David Kiluzia kutoka hapa Nyasubi, manispaa ya Kahama, mkoani Shinyanga. Kwa sasa niseme bye bye, lakini usikose sehemu ya pili, chimbuko la ushoga. Nyuma ya kamera Steven Nicholas Matias pamoja na Poka Yanda, mtu mfupi hivi kidogo. Asanteni.